Ukiamka mchana pesa inaogopa mwanga. Nendeni mkatege pesa usiku, kwa sababu pesa huwa haioni aibu kwenye giza. Dr. Samia wewe. Kwa hiyo leo tumekuja kuwapa ishara kwamba fanyeni biashara saa 24, lakini maelekezo yangu yanaambatana yafuatayo. Kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa na sio mgeni wa kazi, mmesema mambo ya vizimba kwa wafanyabiashara hawa. Mimi mkuu wa wilaya naomba nikuagize hapa, wewe pamoja na mkurugenzi ambaye mko hapa, tena na meya mko hapa. Sijui kama mnafahamu hivi vibanda vinatengenezwa kwa shilingi ngapi. Itakuwa ni fedheha tukiendelea kuwategemea TANROADS bila ninyi ambao mna maarchitect, mna watu mbunifu, bila kubuni hata kibanda kimoja, angalau kuchukuliwa kama mfano ili vijana hao wasihangaike.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo kazi hiyo naitaka haraka, ikiwezekana ndani ya wiki moja, mkionyesha kibanda kimoja, TANROADS nao watakuja kufanya kazi, na vijana hawa sio wengi sana, tutawahudumia kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema tuwahudumie. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia kwa manispaa, kuna sheria ndogo ndogo zinazodhibiti agenda yetu ya biashara saa 24. Kwa mfano, mtu amejifungulia baa mahali, wanakwenda watu usiku, wanasema biashara funga mwisho saa 6. Mimi mkuu wa mkoa nimesema fanya biashara saa 24. Na kama kuna sheria ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri wetu huwa anahusika kuzipitisha sheria zetu. Nendeni haraka mkapitie sheria ndogo ndogo ili muweze kuangalia turekebishe nini ili wafanyabiashara hapa wasisumbuliwe na watu wengine.